Ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amina. Inamisha kichwa chako. Baba Mungu, Yesu asifiwe. Tumesoma hiyo Yohana 3:16.
Usinitingishe.
Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nikiongeza ile 12 anasema, 17 anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikueleze juu ya huu ulimwengu unaoupenda sana, unaoujali sana, unaokumbatia sana. Ulimwengu umejaa vitu vingi, umejaa mateso, umejaa mauti, umejaa huzuni, umejaa masumbufu. Licha ya kwamba unayaona haya unayoyaona yapo kwa ajili ya hayo unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wetu Bwana Yesu Baba anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo lengo la Mungu mwenyewe ni kumleta mwanadamu kama alivyo mbele zake, kusudi awe wa kwake, asipotee, asinyanyaswe, asionewe, asiteswe, awe mikononi mwa Mungu. Hilo ndio lengo la Mungu. Tunamwendea Bwana Yesu ni kwa sababu tuna lengo. Sijui lengo lako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa sasa hivi yamejaa malengo. Wako watu hawajui lengo la Mungu na kwa ajili yao ni kitu gani. Wengi wanakwenda makanisani, huenda ikawa lengo lao wafanikiwe na kubarikiwa vya duniani ambavyo vimelaaniwa, vya duniani ambavyo vinatesa, vya duniani ambavyo sio mpango wa Mungu. Mungu amevijaza tu viwepo kwa sababu sisi tupo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye dhambi akifanya kazi anapata fedha na anakula. Bwana asifiwe. Akijituma, hilo sio lengo la Mungu. Hilo sio lengo la Mungu. Na ikuanza kwako, imeanza tangu enzi hizo za Yesu. Yesu akasema, mtafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mtazidishiwa, kwa sababu hivi ni vya kusogezewa tu. Iwapo wewe utakuwa umeshakaa, umeutafuta ufalme wa mbinguni, umemkamata Yesu kama alivyo, unampenda Yesu hata kutelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Atavikamata na atavielekeza kwako. Anasema, niombe lolote kwa jina langu nami nitakupa. Huwezi kufanikiwa kilicho sawasawa kama jina la Yesu alikuhusika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ikawa ni sadaka ya kutosha ya kuwaleta watu kwake. Anasema kwa kila amwaminie, kwa kila amwaminie, naenda kinyume chake, kwa yeye asiyemwamini, maana yake jehanamu inamsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye amwaminie hataingia jehanamu, hatapotea, atakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anatamka uzima wa milele? Ni kwa sababu utakuwa na Yesu, utatembea na Yesu kuanzia dunia hii unayoishi, hii dunia yenye magonjwa utakuwa na Yesu, hii dunia yenye mashaka utakuwa na Yesu, hii dunia yenye masumbufu utatembea na Yesu, hii dunia yenye inayokosesha amani utakuwa na Yesu. Hatimaye ukimaliza mwendo unakwenda kukaa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lengo. Utaniambia mchungaji, sasa nitende nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Au funga kile kitabu cha Tito. Tito. Tunakwenda haraka tukamaliza haraka. Tito 2:11 na ile 14.
Fungua Tito 2:11-14.
Tasoma. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe kwa maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ina kazi gani hii neema ambayo imefunuliwa katikati yetu? Anasema nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Inatufundisha hiyo neema, inatufundisha kukataa. Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, huu ulimwengu wenye mateso, huu ulimwengu wenye ujambazi, huu ulimwengu wenye machafuko ya kila namna, tuweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia mbovu, ndani ya hii dunia mbovu yenye machukizo, tunaweza tukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepewa neema, tumepewa neema ya kutuondolea tamaa, ya kutuondolea machafuko, chanzo cha mabaya, chanzo cha maumivu, chanzo cha kuchafuliwa maisha ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema tumepewa hiyo neema ili tuweze kukataa ubaya wa kila namna katika hii dunia tunayoishi, tupate kuishi kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio neema inatuhakikishia kwamba tumeokoka, kwa sababu huwezi kutawaliwa na tamaa. Tamaa ina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ina uharibifu wake. Hakuna mtu anaweza akamkosea Mungu pasipo tamaa kutangulia. Hakuna mtu anaweza akapoteza lengo la Mungu kama hakuweka tamaa. Tamaa imewafanya watu wengi wamemwacha Mungu. Tamaa imewafanya watu wengi wamemkosea Mungu. Tamaa imewafanya watu wengi, mabinti zetu, wakaanguka kwenye uokovu. Tamaa imewafanya vijana wetu wakapoteza mwelekeo wa uokovu na huduma zikaisha. Tamaa umewafanya watu wengi ambao hata sasa ninavyozungumza, tamaa yako inatuhakikishia kwamba mbingu hutaingia kwa sababu tu ya kitu kimoja kinachoitwa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema tuliyopewa ni ya kutuwezesha kukataa, kuzipinga na kuweza kushinda tamaa za kila namna, tuweze kuishi kwa kiasi katika hii dunia ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ya sasa bila neema ya Kristo ya kukuwezesha kushinda, hutashinda, kwa sababu ni dunia ya utandawazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nakwambia, usitoke kwenye lengo. Lengo lako la kuokoka ni kumuone Bwana Yesu. Lengo lako la kuokoka ni ili Bwana akutengenezee njia. Lengo la kuokoka sio kutajirika. Na shetani kama anavyojua ameigeuza hii dunia kwa sababu ana uwezo wa kufanya hivyo, akaamua kugeuza ibada na zikawa ni ibada za kutangaza miradi ya kubarikiwa. Wengi nimewaona wamebarikiwa na shetani anavuna visivyokuwa vya kawaida sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Shetani akitenda kitu anakitenda kweli kweli. Sisi tumeona shetani anatenda mpaka tukaugua. Tukaugua tukasema hii ni dunia namna gani? Kwa sababu shetani hafanyi kwa bahati mbaya. Mulifikiri kwamba shetani anakubembeleza, anakubembeleza, anakuvuta, mwisho akiamua kuchinja anachinja apendavyo kuchinja. Hilo na kuweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sisi wiki iliyopita tumepita kwenye mtikisiko mmoja wa ajabu ambao hawajawahi kuona kijijini kwetu tunakoishi pale. Bwana asifiwe. Tumekaa, amekufa mtu.
Ambacho.